Allan Okello KMC ni kama mtekaji.
Mm.
Tena watu wasiojulikana. Anacheza kama mtekaji wa watu wasiojulikana kwa sababu ya namna ambavyo unamuona magoli yanayofunga.
Mm.
Kwa mfano leo kafunga magoli wanasema back post goal. Nyinyi mnaangalia mpira ulikotokea, yanatokea upande mwingine ambao mmeshindwa kumark.
Mm.
Yaani ni magoli ambayo yanafungwa na wachezaji wenye spatial awareness, akili kama ya rubani, muda wote hesabu zinafanya kazi.
Mm.
Sasa Allan unapomkuta KMC, huyu ni kama mtekaji. Staili yake anavyocheza, nguvu, ubunifu, lakini maarifa.
Mm. Mm.
Ni mchezaji ambaye nishasema mara kadhaa, si mchezaji ambaye unaweza kumuona kwenye mapambano. Utaona kile Mpanzu ni watu wa mapambano.
Mm.
Huyu ni mchezaji ambaye anakuonyesha ufanisi wake kwenye maarifa. Wanasema ni washambuliaji wanaocheza kama mtu ambaye anatumia microscope kutazama au kukagua ngoja.
Mm. Mm.
Yaani kama biolojia, yani kama mtu ambaye anapima vijidudu vya malaria kwa mgonjwa, ndivyo anavyocheza Allan Okello.
Mambo ya biolojia hayo. Mm. Mm.
Na faida inampa, tazama mchezo ukiangalia, alifahamu kabisa kwamba TRA akili yao yote ni kutumia nguvu kwenye nafasi. Sasa sisi tulazimishe nafasi ambazo zinakuwa hazionekani, wanasema disjointed sides of the defender, eneo ambalo walinzi fikra zao hazipo, kwa sababu walinzi mara zote na timu inafanya zonal coverage na man to man coverage.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini mpira unakotokea tubane eneo na watu wanaokwepa eneo lote wazidi.
Mm.
Sasa Allan Okello yeye anahama, anakwenda kufanya back post goal, anahama upande wa pili ambako switch pass ikija inamkuta kwenye nafasi sahihi.
Mm.
Ndio magoli yanayofungwa na washambuliaji wenye uwezo mzuri wa kutoroka walinzi.
Mm.
Wanasema wachezaji ambao wana proper opponent movement, unakuwa na usahihi sana wa kufanya mikimbio dhidi ya wapinzani, ndio kitu ambacho kinabeba Allan Okello.
Mm. Ndio.
Lakini ukienda mbali ni ubunifu, maarifa na kusoma mchezo unataka nini. Mara kadhaa tumekuwa tukisema wachezaji ambao wanaleta matokeo kwenye timu ni wale ambao ni excellent kwenye decision making, excellent kwenye passing skills, excellent kwenye shooting skills, excellent kwenye feinting skills, lakini excellent kwenye movement skills.
Mm.
Allan Okello anathibitisha kwamba yeye ni mweledi na ana ufahamu mzuri wa kuangalia hata mchezo unahitaji nini kwenye mikimbio.
Mm.
Sio mikimbio muda wote na wapinzani, mikimbio pia ya kuacha wapinzani ubaki kwenye eneo sahihi kufunga, ndio kitu ambacho amekidhihirisha leo.
Mm.
Ndio maana nikasema huyu anacheza kama mtu asiyejulikana, mtekaji. Maana mtekaji mahesabu yake yote asibainike na akupe wakati mgumu.
Mm.
Ndicho ambacho anakidhihirisha Allan Okello kwenye mchezo leo.
Mm. Ime.